Hakuna kuchoka wala kukinai kuwa na Mungu. Nimesema wala kuzoelea. Hakuna kuchoka, hakuna kukinai wala kuzoelea kuwa na Mungu. Hakuna kuchoka kuwa na Mungu, hakuna kukinai kuwa na Mungu, wala hakuna kuzoelea kuwa na Mungu. Kumbukeni, Mungu ni mkali, Mungu anaogopesha watu, na wamuogope Mungu. Hii biashara ya kuzoeazoeana hii hairuhusiwi. Unasikia vizuri? Hii biashara ya kuzoeana hairuhusiwi kabisa. Mwambie ndugu yako, hii mambo ya kuzoeana hairuhusiwi, hakuna kuzoeana. Eh? Mwambie vizuri huyo rafiki, huyo ni ndugu, awe mzee, kijana, mtoto, usiogope umbo lake. Mwambie hakuna kuzoeana. Hapa ni nafsi zinaongea, sio miili. Tunaongeleshana kwa nafsi. Unasema hivi, yani nafsi zinaongea hapo kwa habari ya umbo lako, nene, fupi, pana, sauti na unguruma, tunashughulika na nafsi. Nafsi ni the same tu. Sawa, nafsi ni kitu ambacho kiko tu sawa tu, yako na wewe ni sawa tu. Yaani ziko sawa tu. Sawa eh? Nafsi yako ni mwanamke au ni ya kiume? Una nafsi ya kiume au ya kike? Nani angetuambia? Ya kiume au ya kike? Nafsi ni kitu gani? Kitu cha kiume cha kike? Kuna nafsi ya kiume za kike? Tuna hapo ni habari nyingine hiyo, somo lingine hiyo. Hakuna kuzoeana. Nafsi ziongee, tuambiane, nafsi ndio zinaambiana. So don't think about kimwili, mwili naongea nafsi, nafsi ya mtoto, nafsi ya kwako, nafsi ni nyumba tu inakaa humu. Tangu ilipoanza kukaa kwenye hii nyumba, tangu kutoka mbinguni, imekaa we kwenye nyumba inadumu mpaka nyumba inazeeka hii, lakini nafsi haizeeki. Japo utu wetu wa nje unachakaa, roho zetu zinazidi kutoa nguvu. Okay. Hakuna nini? Alafu hakuna kuchoka wala hakuna kuzoelea kuwa na Mungu. Kama kuna hayo yametokea kwenye maisha ya kwenu, ni dhambi na mkatubu haraka.